Karibu mtazamaji, tuingie sasa katika sehemu yetu ya Suala Nyeti ambapo tunakushirikisha kwa kuuliza, je, kwa maoni yako nani anayesema ukweli kuhusu mahindi yaliyoagizwa kutoka Mexico? Endelea kututumia kauli zako. Leo studioni tuko naye Daktari Peter Nthiga ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Karibu tena. Na pia tuko naye Dismas Mokua ambaye pia ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi.
Asante sana.
Nani anayesema ukweli kuhusu mahindi yaliyoagizwa?
Oh, mimi ndio nauliza. Hizo taarifa zote nimeona zote tatu. Kwangu mie zinaandamana sawa sawa na sioni kitu ya kutatanisha, lakini hebu niruhusu kwanza nipeane background kidogo tu kwa dakika moja kwamba kwa hali ya kawaida ya maisha ya Wakenya ni kwamba wafanyabiashara wako na ruhusa ya kununua mahindi, na sheria za mahindi, ngano, sukari zinasema kwamba yule mtu ataagiza mahindi kutoka nchi za Afrika Mashariki atalipa ushuru wa 10% wakati mambo yanaenda sawasawa. Mtu mwenye ataagiza bidhaa hivyo kutoka nchi zingine other than East Africa countries hatalipa ushuru wa 50%. Sheria yetu inasema hivi ya Treasury inasema kwamba wakati kuna hali ya dharura, waziri wa fedha ako na mamlaka ya kuwaive, ya kuondoa ile ushuru wa 10% ya East Africa countries na 50% kutoka kwa nchi zingine. Kwa hivyo kwa maisha ya ukiamka asubuhi, kama kuna dharura ama kama kuna dharura, kuna mambo yanaendelea ya kuagiza bidhaa kama vile ngano, mahindi na sukari kikawaida tu kulingana na sheria. Sasa kuko hivi, mjadala wa kuongea mambo ya upungufu wa chakula hapa nchini haukuanza last week, ulianza last year na tarehe 24 Januari, na unisikize vizuri ndio tuweze kusaidia mtazamaji. Tarehe 24 Januari kulikuwa na kamati imeprepare report kuhusu mambo ya upungufu wa chakula kama vile mahindi na ngano. Tarehe 27 Januari ripoti hiyo ilikabidhiwa rais mwenye alikutana na wataalamu wenye alikuwa anachunguza mambo hayo, na maoni yote ikaelekezwa kwamba bajeti ikisomwa kujumulishwa mambo ya kuondoa ile tax ya kuhusu mahindi na ngano na kama vile maziwa. Wakati waziri wa fedha alisoma bajeti yake, sikumbuki tarehe, lakini naona kama ilikuwa mwezi wa tatu. Siku hiyo ndio aliondoa ushuru kuhusu mtu mwenye anataka kuagiza mahindi ama ngano ama vitu hivyo viwili. Sasa ilipoondolewa, sasa wachezaji washikandao wa private sector wakaendelea na shughuli zao kuagiza, wengine hawataki kuagiza. Kwa hivyo kuna mambo mawili sitaki yachanganywe hapa. Wakati mbunge imeitwa last week Ijumanne, hawakukuja kuongea kwamba waondoe ushuru wa mahindi ili Wakenya waweze kuondoa njaa. Walikuja kuongea kuhusu vile fedha itapeanwa na Treasury, ipeanwe kwa serikali, serikali iweke mikakati yake ya kusaidia kupigana na njaa. Wacha nikuambie, wakati huo kulijadiliwa na mbunge, kile kilikubaliwa kuagizwa ambacho hakikuwa kwa ile waiver ya budget ni mahindi ya yellow, inaitwa nini kwa Kiswahili?
Ya njano, manjano.
Aha, ile mahindi ya njano ya kutumika kwa ng'ombe. Na juzi hivi tu naona kama ni jana sijui lini ndio kumeweka gazeti notice ya kuagiza 4000 bags za mahindi ya manjano. Hiyo ni ya juzi. Lakini hili ya mahindi nyeupe ya kutumika kwa chakula, hiyo ilipitishwa wakati bajeti ilisomwa. Kwa hivyo sasa mimi mwenyewe sishangai kwa nini mbunge wanakutana last week na huku hata kabla hawajakutana mahindi ilikuwa jiani.
Naam, wacha tuulize hili swali daktari.
Uliza.
Aliyeagiza mahindi ni nani?
Tumesikia na viongozi wa serikali kwamba serikali haijanunua mahindi. Wale wamenunua mahindi ni washikadau wa kibinafsi.
Na serikali wanapojitokeza, tuseme kwamba naibu rais William Ruto anapojitokeza au waziri, na kama mahindi yaliagizwa na makampuni ya binafsi, kwa nini waziri wa kilimo ndiye aliyapokea hayo mahindi?
Na wengine wao
Ama kuna uhusiano gani kati ya makampuni ya binafsi na serikali?
Uhusiano.
Tumhusishe Dismas kisha nao utachangia. Labda huenda tunatafsiri vibaya. Kwa sababu juma lililopita siku ya Ijumaa aliyekwenda kule Mombasa katika bandari kupokea hayo mahindi ni waziri wa kilimo.
Ukiangalia vile tumekuwa na swala lote la mahindi, kuna viongozi watatu ambao wamesema mambo ambayo kusema kweli hayaeleweki. Wa kwanza alikuwa ni Waziri Bett. Sasa unaweza jiuliza kama tuseme ni watu binafsi ambao ndio wamenunua mahindi. Sasa Waziri Bett ana kazi gani kwenda kule Mombasa kulaki mahindi Ya mtu binafsi, badala ya kukaa hapa Nairobi ndio atengeneze zile mikakati ya kusema kwamba Kenya hatutakuwa na njaa siku ingine. Kwa hivyo hilo ndio jambo la kwanza, na yeye mwenyewe akasema kwamba kuna uwezekano hayo mahindi yametoka kule Mexico. Alafu leo yule katibu mkuu Profesa Mwangi, pia yeye ambaye ni katibu wa transport, ambaye hana uhusiano hata kidogo na mambo ya mahindi, pia yeye ameenda kule Mombasa tena kulaki mahindi mengine. Alafu pia naibu wa rais yeye mwenyewe amesema kwamba sisi tumeagiza mahindi. Sasa hapo ndio jambo ambalo Wakenya hawajaelewa. Sasa Mheshimiwa Ruto akisema kwamba tumeagiza mahindi na tumeenda kulaki, waziri wetu ama watu wenye wanafanya kazi wakubwa wa serikali wameenda kulaki mahindi kule Mombasa. Sasa unajiuliza, Bwana Ruto akisema sisi tumeagiza, anasema yeye mwenyewe kama naibu wa rais ambaye anaongea kwa niaba ya serikali, ama labda yeye mwenyewe anajua wale watu wenye wameleta mahindi anaongea juu yao. Na hayo ndio mambo ambayo Wakenya hawaelewi. Lakini jambo la muhimu, hata sio nani ameagiza yale mahindi, iwe ni serikali, iwe ni mtu binafsi, ni kwamba inakuwaje kwamba kila wakati hapa Kenya kukiwa na mambo ya njaa inakuwa ni kama ni emergency, kwamba Kenya hatuna ule mpangilio wa kuangalia mbele ndio tujue kwamba kutakuwa na njaa. Maanake Wakenya wengi chungu nzima, tuseme Mkenya mwenye ako kule Kibera saa hii, ama ako kule Meru, ama ako Kisii, yeye hataki kujua nani ameagiza yale mahindi, hataki kujua nani ameenda kulaki yale mahindi kutoka kule Mombasa. Yeye anajiuliza, mimi leo jioni nikienda nyumbani kama nataka kupika ugali, nitapata unga ambao ni nafuu? Na unajua ukiangalia mambo ya World Health Organization, wanasema kwamba Kenya iko mahali pabaya sana. Mtu yeyote mwenye akitaka kununua mahindi hawezi yapata. Hata sasa hata kama una hela, kupata unga ama kupata mahindi uende kusaga inakuwa ni shida kubwa. Kwa hivyo naona daktari hapa amesema kwamba kuna mambo ya kutoka Wizara ya Fedha, kutoka mambo ya bunge. Hayo ni mambo ambayo watu wenye wanashughulika ni wabunge wenyewe ama wale wanafanya kazi katika Treasury. Wakenya wa kawaida sisi hatutaki kusikia hizo hadithi nyingi kwamba kumekuwa na mkutano tarehe 23, tarehe 24. La, sisi tunataka sasa hii jioni ukienda kule kwa duka, ukitaka kununua unga, ununue unga kwa bei ya nafuu. Na unakumbuka wakati walikuwa wanafanya kampeni zao, Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na makamu wake walisema kwamba Kenya hatutakuwa tena na food insecurity. Wakasema kwamba serikali ya Jubilee itafanya juu chini ndio Wakenya wasije wakalala njaa. Sasa vile tuko hivi, Wakenya wanalala njaa. Imekuwa ni rahisi upate chapati, imekuwa ni rahisi upate mchele. Na Wakenya wengi unajua, hata ukienda kwa boma nyingi, hasa kule magharibi ya Kenya, ukapatiwa chapati, ukapatiwa mchele, unasema bado umelala njaa. Kwa hivyo jukumu la muhimu la serikali yoyote ni kuangalia kwamba Wakenya hawajalala na njaa. Na hapo hivyo serikali ya Jubilee kidogo imetufanyia makosa. Manake kuna watu wengi sasa ambao wanaumia. Unaweza angalia tuseme kama yule mwanamke mwenye amejifungua juzi na anataka kununulia watoto wake maziwa. Anaweza kuwa na hela lakini akaangalia bajeti yake maziwa hayapatikani. Leo umeona kwa vyombo vya habari kwamba kuna watu wamepigana, kuna mtu mwenye ameumia na kwa hali mahututi sana juu ya unga peke yake. Na nafikiri kwamba inafaa tuangalie kwamba viongozi wetu wa Jubilee watuelezee kwamba mambo yaliharibika wapi, mbona sasa Kenya tuna hiyo shida. Ukienda kule Busia, Wakenya wanatoka kutoka Kenya wanaenda Uganda kununua serikali. Na wewe kama wewe ni Mkenya ambaye unapenda Kenya sana, hapo ndio watu wengine wanasema kwamba labda unavumilia kuwa Mkenya. Ukienda kule Isebania pia vile vile, Wakenya wanatoka kutoka Kenya wanaenda Tanzania kununua sukari. Alafu unajua pia kunaona viongozi wa serikali na wengine wa Jubilee wanasema kwamba hii sio mambo ambayo yenye unaweza fanya planning, kwamba hawakujua kutakuwa na ukame, lakini Kenya tuko East Africa. Hawa ndugu wengine wetu wa Uganda, Tanzania, Rwanda, Burundi, hata nchi yenye inapigana kila wakati South Sudan na Somali, hawana mambo ya njaa, wanapigana na bunduki asubuhi, lakini viongozi wao wanajua kwamba lazima tuagize chakula kiasi fulani.
Daktari, naona unacheka kwa sababu ameibua masuala ambayo ni mazito, akasema ilifikia wapi naibu rais anakuwa msemaji wa makampuni ya kibinafsi? Inafikia wapi kwamba waziri wa kilimo anakuwa msemaji wa makampuni ya kibinafsi? Je, huenda kuna la kweli ambalo hawataki kuwaambia Wakenya? Je, huenda kuna kitu ambacho wanawaficha Wakenya kuhusu uagizaji huu wa mahindi? Mbona hatujaona makampuni ya binafsi kwenda kuwa yao ndio yanapokea mahindi hayo? Na hilo huenda likawa na athari gani? Kwa sababu vuta nikuvute hii huenda pia ikaathiri hayo mahindi kumfikia mwananchi. Je, kuna kitu ambacho Wakenya hawaambiwi ambacho huenda kikaleta matatizo baadaye?
Zubeida, mimi ninacheka kwa sababu ya mambo mawili yale ndugu yangu yametaja, hata wewe nasikia ukijataja kwamba Viongozi fulani wa serikali wamesema tumeagiza mahindi. Sasa unauliza ni serikali imenunua? Wacha nikueleze, hata wakati Kenya inasema hatujazalisha mahindi ya kutosha, serikali haina mashamba ya mahindi.
Serikali iko na mashamba ambayo kama miradi ambayo
Galana Kulalu, kuna Galana na
Wacha
imeanzishwa ya
Kulalu.
nikueleze, ni sawa, lakini ni sawa, lakini wakati serikali inasema hatujazalisha mahindi ya kutosha, tunajumuisha wale washikadau wa kibinafsi.
kilimo kwa kunyunyizia maji mashamba, hayo ni mashamba ya serikali.
Tunajua mahindi, ngano ile nyingi inazalishwa na wakulima kibinafsi. Kwa hivyo wakati janga la kitaifa kama hili limetufikia, sasa ni jukumu la serikali kuwezesha mahindi kufika nchini. Kuna
Lakini daktari, nikukosoe kabla hata haujasonga sana. Huoni hapo basi wanadanganya wananchi? Kwa sababu iwapo ni makampuni ya binafsi yameagiza, una sababu gani wewe kwenda kusema tumeagiza?
Ni kwa sababu
Kwa sababu tumeagiza, serikali inapaswa kuwa ndio imeagiza yale mahindi, si makampuni ya binafsi.
wacha nikueleze.
Hapo si ni kudanganya Wakenya?
Alafu Zubeda, pia jambo lingine la pili na la muhimu ni kwamba mbona viongozi wa serikali waache kazi hapa Nairobi moja kwa moja mpaka Mombasa kulaki mahindi ambayo yametoka kwa kampuni za kibinafsi?
Hilo swali, hiyo excuse ni tired. Hiyo excuse, hiyo jibu, hiyo swali limechoka. Kwa sababu ni mara ngapi tumeona miradi ya kibinafsi sababu iko na national importance hata ikienda kufunguliwa na serikali. Ni mahospitali ngapi kama St. Mary's Hospital ile iko hapa barabara ya kwenda Nakuru, ni ya kibinafsi, ni ya kanisa. Lakini sasa ilipozinduliwa serikali walienda kuzindua. Kwa hivyo hatuwezi tukakosoa sana wakati kuna janga, kuna jambo la umuhimu wa kitaifa kuenda kusimamiwa na serikali, kwa sababu kila mtu aliambiwa mahindi naagizwa. Sasa unapaswa kuuliza hivi, ni serikali imenunua mahindi ama ni watu binafsi wamenunua? Tumeelezwa vizuri. Sasa wenye wanataka kudoubt waendelee kudoubt. Kumesemwa hivi, ni watu binafsi wameagiza mahindi, na hivi kwa wiki zingine mbili mahindi nyingine iko njiani, na ukisoma taratibu ya serikali by September kutakuwa kumekuja mahindi ngunia 900,000, sijui nitaanza magunia. Kwa hivyo by September ndio tutakuwa tumeagiza kiwango kikubwa sana. Ngoja ndio tusikanishe sasa na ile mahindi tutatoa kule North Rift, Eldoret na Uasin Gishu. Kwa hivyo ni mpango mkubwa. Mimi sifanyi kazi na serikali, lakini nataka mwananchi haelewezwe sawa sawa, tusielete maneno ya kutatanisha. Hakuna makosa iko hapo kama jambo ni la kitaifa kuenda kuzinduliwa na serikali. Sijaona makosa yoyote. Wacha nikwambie jambo lingine. Kila Mkenya anajua vizuri sana kwa nini tuko hapa. Na mimi naona kama tulipokuwa hapa last week tulisema hivi, tunajua kwa nini tuko na ukosefu wa chakula. Hiyo tulieleza sawa. Tukasema sababu tatu. Jambo la kwanza, kuna natural calamities zimetupata. Kiangazi, magonjwa ya mahindi ile ilikuwa Narok, na tumeongea mambo mengine. Jambo la pili, sisi kama wananchi kuna social factors tumeongezeka. Wananchi wametoka 20 million, tumefika karibu 48 million, na hatujaongeza ile sehemu tunafanya ukulima.
Na ndiposa wengi wanasema kwamba iweje kwamba tukae tungoje kuagiza kutoka nje, ilhali mabilioni ya pesa yametumiwa katika miradi ambayo ingekuwa sasa ndio inalisha mwananchi.
Sasa
Magunia mangapi ambayo yametoka kwenye mradi wa Galana Kulalu kwa mfano?
hapo Zubeida,
Ndiposa wengi wanaingiwa na wasiwasi kwamba mbona tuagize tani ngapi? 30,000 takriban za mahindi.
ndio
Tunatarajia tani nyingine kadhaa kuwasili katika hilo linastahili kutupatia tabasamu kama Wakenya kwamba tunaagiza mahindi kutoka nje.
900,000 Alipaswi hata kidogo. Na tulikozoa tukasema hivi, mradi wa serikali haiwezi kasema itaenda Galana Kulalu kulima. Serikali haijui kulima hata kidogo. Mimi mwenyewe nimesema hivi na nilikuwa hapa nikisema kwamba kama tunataka kuzalisha mahindi ya kutosha, serikali kama iko na 1 million acres ipeane kwa washikadau wa kibinafsi. And then sasa ile pesa serikali ingeenda kulima nao, hao wapewe kama facilitation. Kwa sababu gani? Ukienda hapa Thika, tuko na wakulima wakubwa kama vile Kakuzi, kama vile Nderemonte, kama vile Daramea wa Nakuru. Hao wamelima miaka mingi sana na wako na uzoefu. Wakipewa mashamba na serikali na wapewe fedha za kufacilitate, watalima mahindi.
Nikuulize swali Mokua, kuambatana na kile ambacho amekisema.
Unajua
Tuseme ni sawa, wacha makampuni ya binafsi yaagize hayo mahindi kutoka nje, lakini kwa mwananchi wa kawaida atajiuliza nani anastahili kuwa ndiye anaagiza hayo mahindi? Serikali ndio inastahili kukaa na kusubiri makampuni ya binafsi kuagiza, au serikali ndio ingekuwa imechukua hatua kwa kuona kwamba kuna hatari ya kuagiza mahindi kutoka nje?
hapo kuna mambo mawili. Jambo la kwanza ni kwamba wewe ukiwa Mkenya, ukienda ukipiga kura, serikali ingie kwa ushukani, hiyo serikali inafaa ikae chini ijue kwamba Kama kutakuwa na hali ya anga mbaya ambayo kutakuwa na janga, hatutakuwa na mvua, wao ndio inafaa wakae chini waweke mikakati ya kuangalia kwamba hakuna Mkenya hata mmoja mwenye atalala njaa. Wewe ukipiga kura, rais amechukua, ameenda ofisini, amempatia Bett kazi. Hiyo ndio kazi ya waziri Bett, kukaa chini. Kwa hivyo iwe hali ya anga iwe ni mbaya, iwe ni mvua, iwe ni maji, Mkenya wa kawaida ifaa uwe na wasiwasi. Maanake kuna watu wenye wameajiriwa wanaamka kila siku asubuhi, wanaenda kazini, wanaenda kwa ofisi ya serikali kubwa, wanapata mshahara kubwa, inafaa washughulikie hilo jambo. Kwa hivyo hilo sio jambo ambalo inafaa litishe sisi wa Kenya. Hilo ni jambo la pili. Jambo la kwanza. Na jambo la pili, serikali haina biashara kufanya biashara ya aina yoyote. Inafaa kwamba waangalie kwamba watu binafsi ndio wanafanya hiyo kazi. Haifai iwe kwamba serikali ndio inaagiza kwamba mahindi inaenda kutunulia mahindi. Hapana. Serikali inafaa itengeneze kwamba kuna ile environment ambapo wameangalia durubani, wameona kwamba kutakuwa na njaa, alafu wanaambia watu wa kibinafsi kwamba tumeona kutakuwa na ukosefu wa mahindi fulani, enda mlete hayo mahindi na hayo mahindi yafika hapa kwa Kenya kwa muda mzuri. Sasa hivi ukiona vile serikali imefanya kazi yao na hao watu wa binafsi, ikawa walikuwa wanakaa chini wakasema ngoja tukae chini mambo yaharibike, ifike kwa crisis level, ndio bei ipande juu kabisa, ndio hao mahindi yakija ndio watengeneze zile hela ambazo wanaita supernormal profits ama obscene profits. Na hilo ni jambo ambalo ni Wakenya hawajapenda. Jambo la pili, hizo kampuni ambazo zimeagiza mahindi inafaa tuchunguze tuone kama wana uhusiano wowote na wale wenye kwa serikali saa hii. Manake haiwezi kuwa kwamba Wakenya sasa tutakaa hivi tunapiga kura kila miaka 5, wale watu wenye wamepatiwa kazi wanatufanyia mzaa. Manake ni jambo mbaya sana kwamba kama Kenya hapa hivi ambao sisi ndio tunajisikia kwamba tuko wakubwa katika Afrika Mashariki, unapata Wakenya wanapanda baiskeli ama bodaboda mpaka Isebania ama Busia kwenda kununua sukari ama kwenda kununua unga. Na unajua daktari hapa hivi anaweza sema kwamba serikali imefanya vizuri, lakini jambo ambalo linamkera Mkenya wa kawaida, sasa hii kununua mahindi imekuwa ngumu, kununua maziwa imekuwa ngumu, kununua sukari imekuwa ngumu, na ilhali kuna serikali ambayo ina kile kitengo kinaitwa planning. Hawa watu wa planning wameshinda wakifanya nini?
Aya, kwa sababu umemtaja mwananchi, wacha tumsikize naye maoni yake ni gani. Na kwanza mtazamaji, tuanze kwa kupokea simu kutoka kwa Vincent Ambisi akiwa hapa kaunti ya Nairobi. Hujambo?
Sijambo Zubeda.
Asante sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Kauli yako au maoni yako ni yepi kuhusiana na mjadala unaoendelea kuhusu uagizaji wa mahindi?
Mimi yangu itakuwa tofauti kidogo na upande wa uagizaji wa mahindi. Halo Zubeda.
Naam, nakupata.
Mimi nitaunga tu mkono ile kauli ya Bwana Dismas Mokua. Ile inaeleza sababu ambazo zinafanya sisi wa Kenya kila mwaka nenda rudi njaa inatuhangaisha hapa Kenya.
Naam.
Kenya ndiyo nchi pekee hapa kanda ya Afrika Mashariki ambayo iko na hiyo shida, na hiyo shida imeletwa na mashamba ambazo watu wamenyakua mashamba na wamefunga hazitumiki. Shamba zetu tungekuwa na sera kama ya Tanzania ambapo shamba ni rasilimali ya serikali, ambapo watu ambao wako na uwezo wa kulima, kuna Wakenya wengi wanataabika, wanatafuta hata an eighth of an acre mahali wanaweza lima wapande kitu, hawezi pata. Lakini hizo shamba za hizo za wale mabwenyenye zimekaa bure, nyoka ndio zinazaana kule. Siku hizi wamekuwa wajanja, wamepanda panda miti huko kudanganya watu. Hizo shamba kama zingewekwa chini ya ukulima, Kenya hatungekuwa na njaa. Na hiyo ndio sababu utapata Waganda wako na shida ya njaa, Tanzania vile vile, Ethiopia, kwa sababu viongozi wao hawakushughulika na kunyakua ardhi.
Naam, shukran sana, shukran sana Vincent, ukiwa hapa jijini Nairobi. Shukran kwa kauli hizo nzito ambazo umeziibua. Tuko naye simu nyingine kutoka kwa Peter akiwa Mombasa. Hujambo?
Salama Zubeda.
Asante sana kwa kutazama Jukwaa la KTN. Maoni yako ni gani kuhusu mada ambayo tunajadili leo?
Maoni yangu Zubeda, nasema ni wakati kama serikali inatuchezea.
Naam.
Nasema
Naam, nakupata.
Maoni yangu Zubeda ni kama serikali inachezea mwananchi wa kawaida yule mdogo sana kabisa.
Naam.
Maana ile wakati watu wanaumia na njaa, serikali inazushiza vipi iseme mahindi imeingia na kumbe mahindi ni ya kampuni nyingine, si ya serikali, ambapo wanadanganya sisi wakati ni wakati wa kampeni.
Naam.
Sasa wanasema wacha tuwadanganye, mahindi imeingia na hakuna mahindi imeingia. Ukiangalia jana ile vile naibu wa rais mwenyewe alitamka pale Bungoma akasema mahindi imeingia ni ya serikali, na hivi karibuni baada ya wiki moja mahindi itateremshwa, bei ya unga itateremka. Lakini saa hizi naona huyo mwenzako ambaye mko naye anasema oh, mari kwa hivi serikali haina mashamba. Sasa tutajua kweli ni nani? Kama anasema serikali haina mashamba, tutajua kweli ni nani? Ni heri waseme ukweli. Kama serikali haina uwezo wa kuagizia mahindi, hakuna haja waende wadanganye mwananchi wa kawaida, na yeye ndiye anaumia, na wao wanakula kila wakati wakishiba. Ni heri waseme ukweli kuliko kudanganya watu kupitia kwa siasa.
Naam, asante sana Peter ukiwa na kauli hizo kutoka kaunti ya Mombasa. Tulikuwa tukizijadili muda usiokuwa mrefu. Amekuelekezea pia changamoto ukisema kwamba serikali haina mashamba. Pia tuko naye Kariuki akiwa eneo la Githurai hapa jijini Nairobi. Hujambo?
Habari.
Asante kwa sana kwa kutazama. Si jambo. Shukrani kwa kutazama jukwaa la KTN. Maoni yako ni gani?
Maoni yangu ni kusema, nimeshangaa kusikia wengine wakisema
Naam. Naam.
ati mahindi ikiagizwa ni vibaya.
Naam.
Lakini kila mtu anaelewa vile kulikuwa na ukame. Hata sehemu ile ilikuwa inatoka chakula, hakukutoka chakula. Kwa hivyo hii mambo sisi ati ni ya serikali, ni ya kila mtu ambayo kulikuwa na jana, ni lazima tu tukubali. Alafu kitu kingine, chakula ikikuja watu wasiingize siasa.
Naam.
Wache bora sisi tunataka kitu ambayo chakula unga ishuke. Lakini sio siasa ambayo haifai.
Naam.
Tukubali kulikuwa na ukame, lakini kwa kila sehemu ambayo ilikuwa inatoka chakula, hakukuwa na chakula. Kwa hivyo ni lazima tukubali.
Naam, asanti sana Kariuki ukiwa Githurai. Shukrani sana kwa maoni yako na kwa kutazama jukwaa la KTN. Tuanzie kwa nani?
Anza na mimi. Anza na mimi kwa sababu yule mwenye amepiga simu wa kwanza amepeana suluhisho.
Naam.
Na tumesema na tunarudia.
Vincent.
Vincent amesema hivi, kile kitasaidia hali ya kuzalisha chakula ya kutosha ni kama Kenya itaangalia ile tunaita land tena. Land tena ni kusema sheria iwekwe ni eka ngapi kila mtu ako nazo, na kama uko na eka 1,000 ya kuzalisha chakula, je, unalima ama uko Nairobi na shamba ni nyoka tu wanatembea? Umesikia akitaja? Anasema kuna watu wengine mabwenyenye wako na shamba kubwa sana na hawafanyii kazi, ni nyoka na wanyama mwituni wanatembea kule. Hiyo tunaita land tena. Land tena ni wakati sheria itapitishwa ya kureview vile tuna manage land yetu ya uzalishaji. Huyo mwenye ameongea mara ya pili.
Na hilo la Vincent kwamba tuige mfano wa Afrika, wa taifa la Tanzania, Kwamba sasa ardhi ni mali ya serikali, itasaidia katika kudhibiti hali na kuona kwamba ardhi inatumiwa jinsi ambavyo inastahili.
Tanzania.
Unaona hilo linawezekana humu nchini?
Ile sheria tuko nao sasa ni sheria ya kibinafsi na sisi ni capitalism. Tanzania kupitia kwa uongozi wa Mwalimu Nyerere walikuwa socialism government, ambapo serikali ndio inabeba kila kitu na yule mtu ako na mali yake binafsi, tunakula sisi kama jamii. Sasa hiyo ujamaa hautasaidia kwa sasa, lakini tunaweza kureview sheria za ardhi, sana sana the arable land, ile iko Mount Kenya region, ile iko Rift Valley, ile iko Mombasa na kwingine. Ukiwa na sehemu ya ardhi na ufanyii kazi, sasa hiwe hapo serikali inakuingilia. Huyo mwingine wa pili amesema hivi, Peter Akiwa Mombasa, na nikilinganisha na hiyo ya Tanzania.
Peter, akiwa Mombasa.
Ukweli ni huu. Kwa kawaida kama kuna kiangazi ama hakuna kiangazi, Kenya inaagiza mahindi kutoka Tanzania, Uganda na Malawi na Zambia. Kwa sasa hivi hizo nchi zote hazina mahindi ambayo inaweza kutusaidia. Nimesikia ndugu yangu akisema Wakenya wanavuka boda kutoka Hispania wananunua mahindi, ni sawa hata sukari wananunua, lakini hiyo gorogoro 10 gunia 2 haitasaidia nchi.
hata sukari, hata maziwa
Sisi ni watu milioni bwana. Sasa ile taratibu na mwongozo wa serikali unaweza kusaidia ni kuenable the private sector. Na ndugu yangu ametaja vizuri sana, akasema serikali enable the private sector Waende wanunue, na hivyo ndivyo wanafanya by the way. Kwa hivyo I think ile point nataka tuongee vizuri ni kwamba kama kuna kitu kinafichwa ama kama kuna hali ya ufisadi fulani ambao pesa za mwananchi zinaweza kuingia. Lakini kama vile Kariuki akiwa wherever amepiga simu akasema hakuna makosa mahindi kuagizwa, na si mara ya kwanza.
Githurai.
Hebu niruhusu nidigress kidogo nitaje mambo ya ngano. Kwa mfano, ngano yote ile tunalima Nanyuki, Narok na kwingine, it is a quarter of what we need. Hiyo ingine three quarters, miaka hiyo yote huwa tunaagiza kutoka Russia, kutoka Australia na kutoka nchi zingine. Hiyo ni hali ya kawaida. Kwa hivyo ukipata ngano na mchele unaagizwa, hakuna makosa. Ile tunapaswa kuuliza ni hii, ile pesa mbunge wamepitisha jana, ngoja, ile pesa imepitishwa, na sababu hiyo ndio pesa ya Wanjiku. Ile pesa imepitishwa na mbunge juzi, imeenda kutumika bado ama imekuliwa na watu?
Na unajua hapo daktari, hapo ndio kuna swali ambalo linajitokeza na ndiposa naona mkuu anataka kuchangia, kwa sababu iwapo Wakenya hawaelezwi ukweli kuhusu uagizaji wa mahindi haya, uwajibikaji utafanyika vipi?
Zube,
Kwa sababu utajua ni pesa ngapi ambazo zimetumika. Kwa sababu upande mmoja ikisemekana kwamba ni wafanyakazi ama makampuni ya binafsi ambayo yameagiza mahindi, upande mwingine serikali inasema tumeagiza. Tutajua vipi ni nani ameagiza? Uwajibikaji utatekelezwa vipi? Na pia ugusie hilo swala ambalo limeibuliwa na Kariuki akiwa Githurai kwamba hiki ni kipindi cha siasa, hivyo tahadhari sana tusiingize siasa katika maswala ambayo yanamtatiza Mkenya.
Hapo kuna mambo mengi yenye umesema. Vile tumeona ili swala lote la uagizaji mahindi, maziwa, sukari na vyote, serikali haijakuwa na uwazi kusema ukweli wa mambo kwamba nani ameagiza mahindi, ndio tujue kwamba ni kampuni za kibinafsi, na hizi kampuni za kibinafsi zina uhusiano gani na wale viongozi wako sasa kwa serikali. Manake vile wameagiza hao mahindi, ile timing ukiangalia kwa mbali unaweza sema hapa yenyewe kuna ujanja. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni jukumu la serikali kuangalia kwamba kama hatuna mahindi ya kutosha, wameleta ile environment. Tuseme kama hapa Kenya kuna mahali kwingi ambamo ilifaa tufanye irrigation. Sasa serikali inafaa ikae chini itengeneze ile environment ndio tuwe na irrigation. Maanake kila mwaka hatuna mahindi yale ya kutosha. Kwa hivyo serikali lazima ikae chini iseme kwamba kule tuseme Mandera, Moyale, mahali ambapo labda tunaweza fanya irrigation ndio tupate mahindi. Na nakumbuka Waziri Charity Ngilu wakati alikuwa amesimamia maji alisema kwamba lazima sasa tuangalie irrigation. Maanake kuna nchi nyingi sana hapa Kenya, hata sorry, hapa duniani mzima, hata kule Israeli ambao hawana mvua. Lakini hakuna wakati umeisikia kwamba kuna Mwisraeli mwenye amelala njaa. Hata sasa hivi ukienda kule Israeli wanatengeneza chakula chungu nzima, chakula yao ndio wanapeleka wanauza kule Europa. Mbona sisi Kenya tangu tupate independence miaka 50 iliyopita hatujaikaa chini tuseme kwamba yale mahindi ambayo tunayo hapa Kenya sio ya kutosha, tutengeneze ile mikakati tuwe na mahindi ya kutosha, kama ni ngano tufanye hivyo. Jambo la tatu na la muhimu zaidi ni kwamba wale farmers wetu mbona hawana ile motisha ya kupanda mahindi ndio tuwe nao mahindi? Manake production cost hapa iko juu sana. Ukiangalia mambo ya mbolea iko juu sana, ukiangalia kila kitu hapa iko juu sana. Sasa ndio yule mkulima wa kawaida anajiuliza, nikienda kupanda mahindi nikivuna nitauza mahindi ya wapi? Kuna mara nyingi ukienda kule Trans Nzoia ama ukienda kule Kitale, wakati watu wamevuna mahindi, unaona mahindi yamewekwa kwa barabara ya lami yanakaa huko, ama ikiwekwa kwa zile gari ikipelekwa kwa zile National Cereals and Produce Board, unapata mtu amelala kwa gari hata wiki mzima na yale mahindi hawajanunuliwa. Kwa hivyo hakuna, tunaweza kuwa na mjadala mpaka jioni, lakini serikali ndio imeanguka. Maanake serikali ndio inafaa ikuje na ile policy iseme kwamba kama mbolea ndio inafanya cost of production inakuwa juu sana, tunaweza fanya nini ndio to reduce your cost of production? Alafu nikisema kwamba tunaenda kununua mahindi, tuseme wale Wakenya wenye wanakaa Busia, hilo sio jambo vile umesema la kufanya Wakenya watabasamu. Hilo ni jambo la haya sana, maanake sisi ndio tunajiona bingwa wa Afrika ya Mashariki, na sisi ndio tunaenda kule, tunaenda kuangalia kwa neighbor kule Uganda, hebu tusaidie sukari, tusaidie maziwa, na sisi tunasema kwamba Wakenya wamesoma sana, tuna serikali ambayo ni ya juu sana. Mbona inakuwa rahisi Kenya kufanya hii project inaitwa SGR na watu kutoka kule Uchina, lakini tunashindwa kupanda mahindi hapa Gulana? Hayo ndio maswali ambayo inafaa tuangalie kwa undani.
Haya. Tuangalie mtazamaji anasemaje. Je, nani msema kweli kuhusu uagizaji wa mahindi? Kufikia sasa asilimia 23 wanasema ni serikali, asilimia 37 wanasema ni wanasiasa, asilimia 40 wanasema wao hawajui.
Silas Mutiti anasema swala la mahindi limeingizwa siasa kama kawaida walivyozoea wanasiasa wenyewe vile wanalumbana ndio pia wana majibu. Kevin Kiboi anasema Kevin Kiboi akiwa Sihendu Kitale, hakuna wa kusema ukweli, mbona wanasema meli imetoka Mexico na ilhali ilikuwa inazunguka baharini. Mwana wa Tanga anasema mbona twauliza swali balagha. Hilo linamaanisha nini mwana wa Tanga? Naomba kuuliza tu hivi. Kwa binadamu mwenye akili, unaamini kwamba meli yaweza kufika katika muda wa siku 3? Abraham Sitenei anasema natumai ni serikali, maana tumeshaona mahindi kuwa imefika bandarini Mombasa. Ukweli usemwe. Unatutumia ujumbe huo ukiwa Narok. Abel Kirwa anasema swala ni siasa za Jubilee, hakuna ukweli kwa haya maneno. Yours truly Ahmed Shukri anasema serikali, lakini tunajua Kenya yetu imegeuka nchi ya wezi wanaojifaidi kwa kufika mahindi ili kusababisha upungufu. Soon there'll be no Kenya.
Hizo kauli zote za hao marafiki zetu ni nzuri sana. Kile kitasaidia mwananchi ni kuelewa taratibu ya mambo. Mimi sifanyi kazi na serikali, mimi ni mtaalamu, niko hapa mjini nikifanya kazi zangu, lakini ukweli usemwe, nilianza kusema hivi, kuanzia mwezi wa Januari ndio mjadala mambo ya kununua mahindi ulianza. Na wakati waziri wa fedha alisoma bajeti, aliondoa ile kodi ya mahindi kutoka nchi ambazo si za East Africa. Na washikadau wa kibinafsi walianza shughuli zao za kawaida.
Mbona haikuwa ni serikali iliyoanzisha hizo taratibu?
Ngoja kidogo, si ni serikali imeanza basi ndio imepeana jukumu, ndio imepeana ruhusa ya kununua. Si imeondoa, nimesema serikali, sheria inasema waziri wa fedha ako na uwezo wa kuondoa hiyo kodi wakati wa dharura. Sasa serikali imeondoa kuwezesha the private players. Na kuna kitu sitaki hapa mkanganye mtazamaji. Wakati wabunge wameitwa juzi, wamefanya mambo mawili. Number one, wamepitisha pesa kwa serikali, ile inaitwa appropriation bill, ili serikali iwe na pesa ya kuwezesha mambo hayo yakiendelea. Na hiyo ni last week. Hata sijui kama hiyo pesa imetoka Treasury by the way. Jambo lingine walifanya ni kupeana ruhusa kwamba mahindi ya kutengeneza chakula ya ng'ombe na hakuna serikali iko na kiwanda ya unataka kusema kitu?
Nataka Mokua achangie kwa sababu muda nao umekwisha.
Oh, sasa nikimalizia ndio nasema hivi. Sasa mambo hao mawili yatenganishwe kwamba kuna ile taratibu ya kuagiza mahindi na kuna ile bunge kuja kupitisha pesa, na sasa kile kimepewa ruhusa ni mahindi ya manjano yaagizwe na washikadau na maziwa ya powder na kitu kinaitwa sukari, na hiyo itaanza.
Zubeda, kuna mambo mawili ya sisi tunataka kwamba serikali iwe ikisema ukweli.
Naam, Mokua tumalize kwa fupi sana.
Ndiposa makamu wa rais akisema jambo lolote, Wakenya wasije wakasema anasema ukweli ama anasema urongo. Ndio Profesa Mwangi ama Waziri Bett akisema chochote tuwe tunawaamini wanaosema. Jambo la pili na tena ndio muhimu zaidi kwa Wakenya. Wakenya hawataki wajue kwamba serikali ilikaa lini ikajua kutakuwa na njaa. Hapana. Yeye anataka akienda kwa kiosk leo jioni, akaenda kununua unga, apate unga kwa bei nafuu.
Na ndiposa labda anasubiri kuambiwa hayo mahindi yatamfikia lini.
Ah, yeah. Yeah,
Ndio yameagizwa lakini yatamfikia lini?
Mambo mengi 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 haya hawaruhusu jamaa. Maanake unajua kuna watu wenye wameajiriwa kwa serikali wanapata mshahara kubwa, wanatembea na ndege, au wenye walitoka Nairobi kwenda kulaki yale mahindi, hawakwenda na mguu, wameenda na ndege ambao wanalipiwa na Wanjiku ama Nyambura ama Kerubo kule Kisii. Kwa hivyo wao wanataka wapate mahindi.
Naam.
Hii hadithi nyingi hizo hawataki kidogo, hata kidogo.
Na ni mjadala ambao hautakoma leo, tutazidi kufuatilia taarifa hizi. Mtazamaji, kukuelewesha tu ni kwamba tulijaribu kutafuta mwakilishi kutoka serikalini lakini hatukufanikiwa, lakini hatutakata tamaa, tutazidi kufuatilia hadi pale ambapo utapata majibu yote kuhusu maswali unayoyauliza kuambatana na uagizaji wa mahindi haya, na tunatumai pia mahindi yenyewe yatamfaidi mwananchi. Shukran sana wageni wetu. Tumekuwa naye Daktari Peter Nthiga ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi, na Dismas Mokua pia ambaye ni mjuzi wa masuala ya siasa na uongozi. Shukran kwa muda wenu. Kwa niaba wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tumeelekezwa na Jared. Sina la ziada. Tukutane kesho Mungu akitujalia. Namuona Ali Manzu yuko tayari na taarifa za KTN.